Ndugu yangu.
Niambie.
Yaani ile kazi unaenda kupiga mwanangu, nimetoka usiku saa 4 kama na dakika zake.
Sasa wewe saa yote kazi gani?
Si nilikuwa na fundi tunajenga. Maana kutoka kujenga tofali, tunahamia kwenye zege, kutoka kwenye zege, oh bwana zoa zoa hizi mbao, sio fanyaje, masaa yanaenda imetoka pale hata upeo wenyewe na ufahamu watu wameishi hapo hapo.
Mimi nilikwambia achana yule fundi. Yule fundi wako miusho.
Eh?
Ushanielewa? Yule fundi mimi nishafanya naye kazi ujue. Lakini yule fundi jau, mnafanya kazi mpaka saa 6. Umeona? Wewe fanya kazi hata na fundi John yule pale yule.
Fundi John?
Yule anafanya mchongo hata saa 12 mnamaliza mishe mapema unarudi nyumbani. Sasa wewe saa 4 unarudi nyumbani. Sasa mwisho wa siku mkoko kuja kujua mchepuko.
Ndugu yangu, kiukweli nasema ni katika kazi zote watu tunafanya kazi.
Tengeneza kwenye matofali.
Wazee wa kazi, wazee wa kazi,
Ah, oa vipi
Oya.
wazee wa kazi.
wewe?
Kama kawaida.
Oya, oya, oya.
Kama kawa bwana.
Dogo D.
Oya, oya, oya.
Naona mambo yetu.
Mambo ya trade nini ah?
Kama kawaida.
Kawaida vipi?
Fresh kabisa.
Ah, fresh ndugu yangu.
Naona mmekaa mmetulia mtabasamu mambo ya maisha huko.
Si unajua zetu kama kawaida yetu.
Na sio zenu zinaonyesha kabisa.
Au sio bwana?
Mpo vizuri.
Karibu mwanamke hapa kati.
Haina shida. Mimi mwanamke.
Ah, sio mwanamke, nimesema karibu hapa kati. Mbona unaharakia hivyo? Nimekwambia karibu hapa kati babu.
Haina shida.
Bwana anakata ujue huyo.
Wewe sogea huko, mimi nitulie zangu nifanye mambo yangu.
Oh.
Da, za masiku mwanzo.
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawaida, yani bwana nimewakuta hapa ndugu zangu. Kuna kitu kimoja kinanisumbua sana kwenye kichwa changu. Kuna demu mmoja namfuatilia huyo. Ananichanganya, yani kila siku ananichanganya. Yani mimi hata ninywe hata sumu.
Ah. Ndugu yangu bwana, haya mambo sijui nini unataka kujadili, wewe ongea naye vizuri yule bwana. Mimi simshusha kabisa. Mimi ukishaona sura hii ujue sura ya hela.
Ah, basi achana naye, achana naye.
Ah.
Niache. Bwana D.
Niambie.
Mimi nikuulize kitu kimoja.
Wewe uliza.
Hivyo umri huo mpaka umefikia kiasi hicho. Unataka kuniambia una demu?
Ah, sina demu.
Kabisa.
Sina demu.
Sawa.
Unacheka?
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi pesa unazo za kutosha sasa hivi?
Pesa nazo kabisa
Kabisa?
Na bado naendelea kutafuta.
ni.
Mbona unataka pokea simu yangu?
Sasa tulieni kwanza kidogo niongee mchongo wangu wa pesa. Unajua?
Pokea bwana.
Yes.
Chongo gani?
Si unajua?
Sasa mbona unakata simu?
Eh? Sio kwa simu, tayari mchongo yani hela ishaingia.
Mbona unakata simu?
Sawa bwana. Kwa hiyo mimi hapa ni naenda kupiga show tu sasa hivi. Nyinyi endeleeni kupiga naye story zenu. Mmekaa si mwana. Mimi sasa nifanyaje?
Ha.
Sawa, basi tugawane basi.
Bwabwajeni, kaeni hapa muda mrefu mpaka bodi zingie ndani, endeleeni mkaushe hilo benchi na hii hali ya hewa, Mungu atajalia. Mimi naenda kupiga kazi bwana.
Sasa mbona unaondoka mjomba? Angalia nyuma umeloa.
Ah, nyuma sina nyuma huko.
Achana naye bwana.
Ya ukweli mshikaji.
Ya ndugu yangu, twende mbele kurudi nyuma. Huko tulikuwa tunaongea serious hapa.
Mimi niko serious ujue. Namaanisha.
Ah basi. Yameisha.
Sema nini?
Nini?
Mimi nitembee bwana.
Kwa mnanikataa wewe?
Asina ukataa, mimi natembea kwa sababu ina michongo yangu kibao.
Au sio?
Sema hapo kwenye nitakucheki baadaye.
Fresh. Haina noma, haina noma.
Tutajenga au vipi? Baridi bazai.
Wow, eh. Vipi jana? Uko poa?
Niko poa.
Ah, sasa nimefurahi sana yani. Kwa hiyo sasa
Nimekupigia simu hujapokea.
ni kweli nilikuta msukulu zako na mimi nikasema nikienda hivi mara moja afu nije kule nije nizunguke zungukie. Naona majibu fresh yani.
Basi sawa, haina shida. Kuhusu majibu yako utayapata, ila pia na majibu nilikuwa nasubiria yametoka kuhusu shule.
Eti? Ah bwana. Sawa, ni vizuri, kama mtoka ni vizuri. Unasoma na mimi nipo huku.
Na kuhusu majibu yako, na kiukweli haitowezekana, kwa maana inabidi nirudi shule.
Haitowezekana. Tafadhali bwana Jaki.
Hapana, kwa sababu inabidi nirudi shule, kwa hiyo sitoweza.
Sasa ukirudi shule na mimi si nitakuwepo huko nyumbani, wewe unaenda shule na mimi nitabaki. Ukirudi unanikuta.
Haitowezekana, haitowezekana kweli, kwa sababu inahitaji ni focus na elimu, sio tena nianze kuwaza mapenzi.
Hamna bwana Jaki, unasikia?
Hapana,
Jaki. Nakuomba.
haitowezekana.
Nakuomba Jaki.
Hapana, nahitaji kwenda shule, sitoweza kuwaza mapenzi pia niwaze kusoma, kwa hiyo haitowezekana.
Unajua nimefeel love. Eh? Ah, bwana Jaki usiseme hivyo bwana. Unajua mimi nishajinadi mtaani.
Jamani,
Sasa mimi nishaongea na wadau wangu na mama jamaa shemeji yenu yule.
hapana, mimi sikutaki bwana,
Ah, hamna bwana, majibu hayo mimi naona hayako sahihi. Hayo majibu yako hapa yani.
siko tayari kiukweli kuwa na mahusiano na wewe wala mwanaume yoyote, bali nahitaji kurudi shule.
Haya jamani sasa. Unajua kitu mimi huku nyuma nakufa.
Hapana, haina
Mimi nakutana nimekufa nimeoza. Yaani unaona jinsi nilivyo hapa ni mwenzio. Mpaka mwili wangu umenyongea unakuona. Jaki.
siko tayari, hapana.
Usifanye hivyo bwana Jaki, nakuomba kweli. Nionee huruma, hebu nione mwili wangu jinsi ulivyo nani.
Samahani basi.
Jaki.
Yes boy.
Boy wapi bwana, umekuja kuniharibia bwana.
Nimekaribia nini?
Umesikia Jaki? Sasa ndo kama nilivyokuambia basi.
Je, kafanya nini? Naongea na wewe kwanza. Je, kafanya nini?
Wewe bwana unakuja nini huku?
Umefanya nini? Vipi sinapita njia? Wewe si nimekukuta.
Wewe kama umenikuta.
Wewe mimi sidili na mapenzi, sidili na mapenzi, wewe sidili na mapenzi.
Eh, jamani kuachwa na kibidi.
Lia na bado unalia sana.
Hamna, sio kama analia nini, nakumbuka bibi alivyokufaga mwaka fulani hivi.
Alivyokufa eh?
Sasa unasikia wewe nani Jaki?
Eh.
Hebu nisubirie.
Uleo.
Hapo bwana mimi nitakuja kulingoja nikupige nalo mimi nitakuling'oa.
Nini? Ngoa. Ushakuwa chizi wewe.
Wewe umeniharibia?
Freshi, nenda, nenda.
Umeniharibia? Sasa sikiza, sikia.
Kazi yangu kata.
Sikiza sasa. Nageuka kukobawa usiku na kuja. Unaona mzigo wako.
Naijua hiyo.
Wewe tunapo Magufuli pale kwenu.
Naijua hiyo.
Nakuja na kwa bonge hapo kobawa.
Pechu pechu.
Udadeki.
Crazy boy, crazy boy. Oi. Ucheza na mapenzi, mapenzi hatari.